Lakini pia nikaona si mbaya kama nitapita pita kusoma komenti za watu mbalimbali vile ambavyo wamepokea taarifa hizi za kukamatwa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Huyu anasema jamani, ukweli sijapendezwa na hili, tukumbuke hakuna aliye mkamilifu chini ya jua, hivyo kufurahia mwenzako kupatwa na tatizo sio vyema kabisa ukiwa kama mtumishi wa Mungu. Sasa nikaona si mbaya kama nitapita kusoma comment baadhi ya, lakini pia nikaona si mbaya kama nitapita kusoma comment baadhi katika page ya mchungaji Emmanuel Ezekiel amemposti Mbarikiwa. Sasa nikaona si mbaya kama nitapita kusoma comment mbili tatu za watu wamepokeaje vile kukamatwa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Huyu anasema jamani, ukweli sijapendezwa na hili, tukumbuke hakuna aliye mkamilifu chini ya jua, hivyo kufurahia mwenzio kukamatwa na tatizo sio vyema kabisa ukiwa kama mtumishi wa Mungu. Huyu anasema kuna mambo mengine sisi watumishi tuwe makini sana. Huyu anasema gerezani wanaenda watu tena, ndio utukufu wake utakuwa mkuu mno. Mpaka sasa Mungu amemuimarisha daraja, sio mwenzio huyu tena. Sio mwenzio huyu tena. Ukishinda hofu utaingizwa utukufu. Utaingizwa utukufu mwingine. Wengi wetu tunajua alikuwa anasema ya haki, ila ujasiri ndio shida. Huyu anasema hapo kuna kutetea haki kweli au kuna ujinga tu. Mwingine huyu anasema yani sikutegemea kuona mtumishi anafurahia mwenzake anapata mabaya. Emmanuel aise, hakuna mkamilifu katika hii dunia. Kaka yangu, kilichokufurahisha hapo ni nini? Hivyo huyu anasema kwani amekuambia anajutia? Wakati mwingine punguzeni ushauri kwenye maisha ya watu. Sipendagi watu wa kujifanya wana hekima kumzidi Roho Mtakatifu, kumbe ni unafiki umetawala. Mungu nihurumie. Wenye akili na ufahamu wanajua kuwa kitendo cha kufungwa mtumishi mwenzao, wewe unasherehekea maneno uliotamka hapo una hatari. Huyu anasema kwa hiyo wewe umefurahi. Hey. Kaka unafurahia mwenzio. Nadhani hawa walikuwa na wako tofauti kidogo na Emmanuel Ezekiel, hawajapenda kile ambacho amekifanya. Da, jela ni mbaya, lakini huyu bro sijui kwa nini kaamua kuwa hivi. Baba mchungaji alimshauri sana huyu ndugu wakati ule, hakusikia akatusi vibaya. Pia mie nadhani huyu ndugu anachanganyikiwa sasa kwa kweli. Acha kufurahia udhalimu ndugu yangu. Mimi mwenyewe sikuwa naelewa anachofanya, lakini hajatendewa haki. Angelikuwa napiga nadhani wengi wao bwana wamehuzunishwa na kitendo hichi ambacho amefanyiwa Mbarikiwa Mwakipesile. Maana comment nyingi ambazo zinampa pole, lakini pia kumhurumia Mbarikiwa Mwakipesile kutokana na haya matatizo ambayo yamemkuta. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa mimi na wewe kukaa chini na kutafakari, lakini pia tusisahau kupiga goti na kumwombea Mbarikiwa Mwakipesile. Tunafahamu hata kama we mkosaji namna vipi, lakini hatuwezi kufurahia matatizo ama changamoto ambazo zimemkuta. Pole nyingi ziende kwa familia yake, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wa karibu sana na Mbarikiwa Mwakipesile.